Tina amekuja, Ebitoke ni kama amebweteka na ile nafasi ameichukua Tina moja kwa moja.
Na Ebitoke ame drop.
Yeah.
Hatujakuwa na mazoea ya ukaribu wa mila, hatuna urafiki, sio story, no. Matumbo matumbo, sio manini amepaka mavitu.
Yeah.
Lakini sasa hivi haukuti hivyo vitu kabisa.
Ebitoke.
Yes.
This is the package.
Hello, mambo vipi? Karibu kwenye Lokoma Radio Online pamoja na Television. Mimi naitwa Aloy Sazia, Aloy Sazia. Unakuwa ni moja kati ya marafiki zangu. Leo niko na moja kati ya wachekeshaji maarufu sana. Yeye amekuwa ni mgeni mwenyeji kwa siku ya leo, naweza nikamuita hivyo. Si mwingine ni Tina kutoka katika platform kubwa ya uchekeshaji Tanzania, nazungumzia Cheka Tu. Welcome to the show, Tina.
Thank you.
Karibu sana pia. Anaitwa Omio. Ni aje?
Yeah, fresh sana brother.
Uko poa sana.
Kupoa sana, namshukuru Mungu.
Leo tena watu unajua atashangaa kidogo. Leo tena anakuja na Omio studio. Inakuwaje? Eh?
Dunia ni kushangazana tu. Waendelee kushangaa.
Alright. Last time wakati unafika hapa hatukuzungumza kitu kimoja. Hongera by the way kwenye tuzo ya mchekeshaji bora wa kike Tanzania.
Nashukuru sana, asante sana.
Hii ilikuwa ni poa sana.
Nashukuru sana.
Na hebu nikumbushe tuzo hizi zilikuwa zimefanywa na nani na kwenye kipengele pia ulishindana na kina nani?
Okay, tuzo zilikuwa za Mami Baby TZ.
Ah, Orange.
Yeah. Yeah, Orange Concept, yeah.
Oh yes.
Ambayo zinaitwa Dada, anajiita Dada Hood page yake, yes.
Yeah.
Kwa nilikuwa nominated na Gladness Kifaluka, Tabu Mtingita, Asma Jamida, Tina Rogat na Pink. Anajiita Pink Comedian, yes.
Okay.
And the winner is Tina Rogat.
Oh, hongera sana kwenye hiyo Orange concert ya Mami Baby.
Concept.
Moja kati ya watangazaji wako very humble sana.
Sana sana.
Okay. Mimi ninafurahi na wakati sasa wakati nimejaribu kupita pita kwenye mtandao, kulikuwa na msichana mmoja ambaye alikuwa anafanya vizuri sana, comedian anaitwa Ebitoke.
Yes.
Na kuna watu ambao maneno yalikuwepo mtaani wanazungumza, anasema bwana Tina amekuja, Ebitoke ni kama amebweteka na ile nafasi ameichukua Tina moja kwa moja. Ushakutana na hii kitu kwenye mitandao?
By the way, nimekutana na hiyo kuonekana Ebitoke ame drop mara nyingi sana kwamba comedian sasa hivi hamna, comedian hivyo.
Yeah.
Kweli nimekutana na hizo sentence kwamba Tina ndo anakuja hivi, Tina ndo anakuja hivi kwenye upande wa comedian, yes.
Yeah. Okay. Sawa sawa. Wewe na Ebitoke mshawahi kuwa washikaji?
Hatujakuwa na mazoea ya ukaribu wa kuongea, sio kupiga story hapana, ila ni mtu ambaye ananifahamu na namfahamu.
Oh.
Ila hatuna urafiki, sio story, no.
Sawa sawa. Mimi nilikuwa napiga story na Holy Star, ni mshikaji wake sana Ebitoke.
Ebitoke, yes.
Na mara nyingi wamekuwa wakizungumza sana kwenye simu, nikasema okay, sawa, inawezekana Tina labda yuko karibu na Ebitoke. I mean, no plans kabisa hapo katikati za kufanya.
Yani hatuna ukaribu. Yani bahati mbaya kila mimi nikienda kushoot na Hori, yeye anakuwa ratiba yake labda kesho au jana yake. Kwa hiyo kila nikienda kushoot na Hori nakuta yeye simkuti, yani hatukutani, ila ni watu ambao we are good.
Yeah. Nice.
Ananifahamu, namfahamu na anajua nafanya naye. Kuna siku pia alikuwa anashoot na anatakiwa kushoot na Hori, yule akaniambia, Ebitoke anataka tushoot, sema kwa sababu nashoot na wewe, nitashoot naye nikimaliza na wewe. Hivyo, hizo story kama hizo, lakini hatuna ile ukaribu wote.
Oh, okay. Sawa sawa. Hii inaenda moja kwa moja na mimi huwa napenda niulize, umekuwa ni mtu ambaye ulikuja hapa last time umevaa dela na leo pia umevaa dela, na mara nyingi ukiona watoto wa kike wamekuwa wakivaa dela mara nyingi sana lazima kuna kitu labda atakuwa anakificha. Are you pregnant? Una ujauzito?
Mungu nisaidie. Alafu hicho kitu leo nimevaa nilikuwa nakiwaza kwamba leo siku nilienda nilivaa dela na baibui kwa juu, leo tena nimevaa dela.
Aha.
Kwa hiyo nilikuwa nawaza pia. Afu huwezi amini, dela sio vazi langu kabisa. Huyu mwenyewe anaye sio vazi langu kabisa.
Hivi ni dela kijora?
Hiki ni kijora na kile pia kilikuwa kijora, ila nilivalia juu baibui.
Aha. Yeah.
Kipindi kile nahisi ilikuwa Ramadhani, kitu kama hicho. Ndio maana nikavaa vile.
Okay.
Yes. Leo nimevaa hivi kwa sababu sehemu ninayoenda lazima nivae hivi.
Aha.
Naenda nyumbani.
Unajua ile mpaka mnakaa na Holy Star ndani hivi na zile comedy zenu, watu wakasema isije kaka bwana Holy Star tayari kaishafanya mambo huko. Ndio maana unajificha ficha kwenye dela.
Hapana.
Hapana, na hata ikitokea
So are you guys mko kwenye relationship?
hapana. We are friends. Tunafanya tu kazi, marafiki, watu tuko karibu sana kirafiki, lakini hatuna mahusiano.
Okay, that's nice. Yeah, usitufiche bwana.
Hapana.
Make kitanda hakizai haramu.
Ni kweli, ni kweli. Na ikitokea ni heri pia, lakini hapana, siko hivyo.
All right.
Yeah, napenda sana kuvaa suruali. Sema tu imetokea tu mazingira kama haya, imetokea mara mbili nimevaa dera.
Yes, nice one. Ninachokipenda ni kwamba hizi habari za uchekeshaji zimeingia kwenye digital na watu wanapenda sana. Sometimes haihitaji kupata kamera, ni simu tu za mkononi ambazo zina uwezo mzuri wa picha na kazi ambao watu wana kazi inakwenda.
Kweli.
Miongoni mwa nchi ambayo imefanikiwa sana kwenye hizi digital platform kidijitali ni Nigeria.
Okay.
Yes. Kwenye upande wa masuala ya comedy, chekeshaji, na wamekuwa very successful. Nafikiri mwaka juzi ilitoka ripoti fulani, Nigeria inaongoza sana kutumia mitandao ya kijamii kwa Afrika, huko nje ni Asia wapi na kadhalika. Unahisi kwa sisi Tanzania kwa sasa hivi ni kwamba ndo kwanza mmeinuka au bado tuna suasua kwenye huo upande ama ni kadhalika? Tuwe wazi tu. Comedy nyingi ukiziona zinatoka nchi gani? Kwa wewe binafsi, tathmini yako hizi za kimtandao.
Naomba nizungumzie tu nchi yangu kwanza.
Yeah.
Sisi ndo tunainuka, naweza nikasema. Kibongobongo comedy ilikuwa bado, ndo tumeanza kuinua comedy. Hata ukifuatilia upande wote, hata kwenye stand up, hata kwenye clip ya zamani, short video zilikuwa mbaya.
Is short video clip.
Sasa hivi mtu anajitahidi, ana shoot short video nzuri kabisa. Yani sasa unaona picha. Tulishazoea comedy ni kitu kibaya, yani kamera mbaya mbaya, mavazi mabaya mabaya. Lakini this time comedian anavaa vizuri. Unaona kama show zangu anaweza akavaa suti au mtu akapiga suti akaperform jukwaani.
Yes.
Haya, watu walikuwa wanavaa sio matumbo matumbo, sio manini, amepaka mavitu.
Yeah.
Lakini sasa hivi haukuti hivyo vitu kabisa. Kwa hiyo naweza kusema kwa bongo bongo ndo tunainuka.
Tunainuka.
Yes.
Kwa takwimu ambazo nilizipata, Nigeria wanatengeneza hizi short video clip za comedy, wanatengeneza pesa nyingi na wengi wamekuwa ni wanakuwa matajiri kupitia hizo.
Kupitia hizo.
Kwetu sisi unaionaje upande huo huo? Either ni Instagram, sidhani Instagram bado inatengeneza pesa kweli
By matangazo.
Instagram kwenye matangazo.
by matangazo, TikTok,
Yeah.
TikTok, zile TikTok live, let's say, yeah.
yes, ziko hizo na wakikupa hizo zawadi,
Gift ambazo nazo pia YouTube labda ya, lakini bado sio kwa Tanzania, yani kwa huku kwetu bado sio kipesa ya kuwatajiri, yani sio pesa ya maana, lakini somehow tunajitahidi.
YouTube. Okay.
Tunaona kina Cram Vevo, kina Steve Mweusi, kina Baba Asma wanafanya, tunaona Kicheche nani wanajitahidi kwenye engo ya YouTube sana sana.
Okay.
Ya, mitandaoni labda matangazo, upate endorsement ndio uonekane, kina Tex Dula, kina Ndaro, kina nani, vitu kama hivyo.
Yeah. Alright. Yeah. Nice. Na ambazo nawe pia umeshaanza kuzipata.
Yeah, mimi pia hizo. Yeah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
They're paying good, by the way.
Sio mbaya, Mungu anasaidia.
Ukitengeneza labda let's say ya dakika moja ya tomato sauce, how much they paying you?
Sidhani kama kuna mtu anaweza kataja kiasi anacholipwa.
No, kuna comedian mmoja mimi binafsi siwezi nilimfanyia, kulikuwa na biashara ambayo ilitakiwa afanye tangazo la juice kidogo, alinitajia shilingi milioni 1 kwa mwezi mmoja, kwamba ataposti mara 4 ndani ya mwezi mmoja, na hiyo ni ilikuwa mara 3, akanipa bonus ya hiyo mara 4 ndani ya 1M per month.
Yeah. Mara nne. It's okay.
How about you?
It's okay, kila mtu ana value yake, na sidhani kama ni nzuri sana kuweka public rate card zangu, kwa sababu kuna mtu ataogopa kufanya kazi na mimi na kuna mtu ataona mimi ni rahisi. Kitu ambacho kesho kinifuata siwezi kumwambia mimi ni wa milioni 10 ikiwa nilisema mimi ni wa milioni 2. Kitu kama hicho, lakini sio mbaya. Kwa sababu pia kila kampuni ina cost zake na kila tangazo ina njia yake.
Okay.
Kwa hiyo siwezi kusema mimi bana, mimi value yangu ni 500,000, hapana. Kwa sababu kila kazi inataka kwa namna tofauti tofauti.
Yeah. Yeah, sure.
Yeah, lakini unavyokuja ndivyo unavyopokea. Unakujaje hivyo hivyo. So inategemea. But sio mbaya, tunaishi.
Mnapata hela sana sasa hivi. Matajiri mpaka milioni 1, milioni 1 kwa mwezi si mchezo tena, mara 3 na bonus.
Ya, ni ndogo hiyo, watu wanapata zaidi ya hiyo.
Nikasema zaidi ya hiyo.
Yes.
Nice. Lakini hiyo ndio ukuaje. Omio, mambo vipi?
Poa poa, niaje bro?
Kabisa.
Kama kawa.
Okay, Tina, kuna mtu yule atajiuliza imekwaje leo umekuja na Omio, na Nimeona baadhi ya posti kwenye Instagram yako kwamba something new ambayo inakuja sasa hivi kutoka kwako. Ni nini hasa? Leo why Omio? Omio of course ni upcoming artist.
Upcoming artist, yeah.
Na umefanya kazi na wasanii gani?
Kwa nilipofikia nimefanya kazi na brother mmoja anaitwa Nino TZ, anatoka Mtwara.
Okay.
Na kazi nyingine project bado siko studio. Nimefanya na baadhi ya mabrother, kuna pia madada zangu ambao wameshaenda tayari, ila bado sasa tunazipika, tunasema ikifika time tutatoa, na msubiria CEO pale aseme haya twendeni.
Yeah. Oh. Yeye ndo manager.
Yeah. Okay.
Why Omio leo today?
Umesema mtandaoni unaona vitu vinaenda project na nini.
Yeah. Yes.
Vitu kama hiyo. Yeah. By the way, mtandaoni nimeulizwa sana hilo swali na watu. Kwani unaposti huyu sio? Huyu sio ni nini? Mwana promo imekuwa kubwa. Huyu sio, huyu sio.
Yeah.
Okay. By the way, mimi sio ni mimi hapa.
Huyu sio.
Ila hata wewe mwenyewe pia unaweza ukawa sio.
Unajua, ngoja nikwambie, mtu akisema huyu sio.
Yeah.
Jamaa vipi wewe? Sio ni
Anaonekana mtu kama
Yeah.
kwani?
miayusho hivi.
Una issue gani mwanangu?
Ndio. Kwa nini sio?
Unajua Tina sio eh?
Yes.
Yes, sio. Kwa nini sio?
Kwenye eneo gani, you know? Tina atakuwa kama kadada fulani kamchongo mjini.
Miayusho, tunasema miayusho.
Yeyusho.
Lakini inategemea ume request issue kwa Tina ya namna gani.
Yes.
Sasa
Labda let's say, Tina ni mguu, unaenda kumtokea yule demu, huyu sio huyu.
mgumu, sio kweli.
Umeelewa?
Sio dem. Sio wife material.
Tina, utatoka kapa mzee, Tina punga unao?
Ndio.
Huyu sio, you know that.
Kwa hiyo inategemea ni engo ipi.
So it's some ni wazo zuri, ni wazo kubwa ambalo litabaki na sisi na maswali.
Limekaa kiupana. Yes. Huyu sio. Huyu sio ni nani? Ni mtu yoyote anaweza kawa huyu sio. Kama ulivyoelezea hapo kwamba huyu sio mtu, huyu sio hivi, huyu sio demu, huyu sio mke wa kuoa, huyu sio rafiki, huyu sio shangazi, huyu sio mama, huyu sio bosi, mshele, huyu sio msanii bana, vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa ni idea yangu ya YouTube ambayo najitafuta huko. Mimi ni mwigizaji pia, kutoa comedy zangu za stand up.
Yeah.
Yeah, kwa ni idea yangu ya YouTube ambayo nimefanya kazi mwenyewe, mimi mwenyewe ndio producer. Kuna siku mliniuliza swali hapo at that time kwamba una produce mwenyewe?
Yeah.
Nikasema yes. Yeah, kwa ni moja ya kazi yangu ambayo nimeproduce mwenyewe, itakuwa YouTube very soon, ambayo inaitwa Huyu Sio.
Yeah.
Yes, ambayo Huyu Sio humo ndani ni siwezi kusema ni tamthilia, ila ni idea ya maigizo ambayo ni endelevu, ni story ambayo inaanza na kuisha, inaanza na kuisha, ambayo ipo kwenye YouTube yangu ambayo soon nitaitoa.
Yeah. Okay.
Yeah, lakini humo ndani katika Huyu Sio kuna zile wanaita soundtrack za hiyo kazi sasa.
Yeah. Okay.
Nikaona kwa nini watu wanachukua soundtrack sijui au wanachukua mabiti YouTube sijui. Kwa nini mimi nisifanye mwenyewe soundtrack yangu?
Okay.
Nikakaa chini nikasema okay, ngoja nichore basi kama mstari fulani ka Huyu Sio.
Yeah.
Nikakachora. Mimi ni mtundu, mimi na vipaji vingi sana. Napenda vitu vingi kufanya, kujaribu napenda.
All right. Yeah.
Ya, najiita ni mtu ambaye nathubutu. Kwa hiyo nikachora kama mstari kangu, nikakaimba imba, nikaona kanafaa. Nikamcheki mwanangu mmoja, oya hii kitu iko hivi, nitafutie biti basi. Akanitafutia biti nikaimba. Akaniambia, oya mbona kama kakitu haka? Yaani mbona kama kajimbo fulani kazuri, kwa nini usikaimbe official?
Yeah.
Sasa nikamwambia mwanangu, mimi nakuimba wapi na wapi? Mimi nawezaje kuimba nyimbo mwanzo mwisho dakika zote hizo? Mimi siwezi.
Yeah.
Nikakumbuka nina mdogo wangu ambaye anajua kuimba vizuri lakini bado hajapata nafasi.
Sijajipata.
Nikasema kwa nini simtumie huyu? Akaonyesha naye kipaji chake. Basi nikampigia simu Omio kumwambia bwana kuna 1 2 3, na kweli alilipokea jambo vizuri.
Okay.
Akaingia studio akalichora mwanzo mwisho mwenyewe, akaongezea idea zake ambazo anazijua. Tukapita. Kwa hiyo Huyu Sio pia ni nyiko nyimbo official ya Huyu Sio before hiyo kazi, ambao pia ni soundtrack katika hiyo kazi.
Aha. Ah. Kwa hiyo unataka kuniambia kwa jinsi ambavyo naitengeneza kichwani sasa mimi binafsi, afu kama utanirekebisha, ni kwamba wakati project inaanza, labda let's say huyu sio labda leo amekuwa mlevi sana, kwa inabidi aanze Mio na kangoma fulani mwanzoni ambao kama introduction
Sawa. Hapo unasemea kwenye kazi ile.
kwenye kazi sasa, au inaingiaje hapo,
Hapana. Hiyo ukiona zile movie, ukiona tamthilia zozote inapita da, tufanye Jua Kali, sijui unasikia kabiti kanapita pale, sijui Siri.
au mwishoni kwenye credit? Yeah.
Tuchukue Jua Kali ambayo imetrend sana hapa. Sijui unaita nini? Welele mama, sijui.
Yeah. Oh, that soundtrack ambao ndo kama ndo okay, sawa, mimi
Kwa hiyo soundtrack ndo sasa mimi nimeitumia kwenye Huyu Sio, kwa ambayo yenyewe inazunguka humo ndani itasikika hiyo huyu anapita kwenye Kwa hiyo itakuwa movie inaendelea, labda kuna sehemu inataka soundtrack ya hivyo inapita hiyo sasa.
kwa hiyo Mtu ambaye aha, okay. Sawa. Nimekuelewa kitaalamu humu ndani watu wa filamu wameshaelewa kwa sababu wana produce wao watakuwa wameshaelewa.
Yes.
Hongera sana.
Shukrani sana brother, shukrani sana.
Kama utakuwa ni unaifanyia hivyo maana yake hiyo ni poa sana. Hiyo ni kitu poa na ni kitu cha muendelezo zaidi.
Yeah.
Before that ulikuwa ni mwandishi? Ushawahi kuandika wasanii? Maana ukiona mtu kama huyo lazima kuna kipaji ndani yake cha uandishi.
Anacho kweli, aseme tu kweli.
Ulikuwa mwandishi?
Yeah, mimi naandika nyimbo zangu, lakini pia naweza nikawa na idea fulani nikahisi hapa kuna mtu anaweza akakaa. Kwa hiyo huwa najaribu kushare idea na watu ambao naona kabisa nitapata kitu positive kutoka kwao.
Yeah.
Kwa mfano kuna watu wameenda, mtu kama labda Dayo, mtu kama labda Mavokali, unaweza kumshika.
Ulimwandikia Dayo?
No, sijasema nimemwandikia Dayo.
Oh.
Ila utakuta sometimes na idea. Bana Dayo na idea fulani, Mavokali na idea fulani, sikilize. Au sio bana, unachangia kitu gani? Au unaweza ukapita nayo, kwa sababu pia unaweza ukaenda studio mwenyewe usipate kitu kizuri.
Okay.
Ila ukienda na mtu zaidi ya mmoja, inawezekana mwingine asiwe hata na idea ya muziki, mkatengeneza kitu kizuri.
Yeah, sure. Okay.
Ila mimi kuandika naandika.
Nice. Ushaandikia wasanii?
Yeah, shaandikia.
Na nani na nani labda maybe.
Wengine hawapendi sana kutajwa. Yaani mtu unamalizana naye tu bana, mimi wimbo hela yako hii hapa basi.
Sio.
Yes.
Ah, okay. Okay. So, pendi kwenye masuala ya uandishi. Alright. Tina, hili ni swali la kizushi. Last time tulizungumza hapa ukasema kwamba wewe upenda kumnunulia boyfriend wako boxer ambazo kila mwezi si chini ya shilingi 200,000. Ni ngumu sana, kuna baadhi ya wana, au nimekosea?
Nimecheka tu.
Unajua mtu ukitumia boxer nani 200,000 kununulia boxer boyfriend wako si mchezo. Maana unampenda huyo.
Yeah, Mungu sikaagiza upendo. Tupendane. Kwa upendo ni kusacrifice.
Budget haijapungua.
Kwa nini?
200,000 ni mpya kila siku.
Huwezi kununua kila siku boxer.
Unanunua za shilingi ngapi?
Inategemea. Ni unanunua tu kawaida, unanunua zawadi, unanunua kwa ajili ya tukio.
Yeah.
Ya labda birthday, labda kafanya kazi vizuri, labda nini, inategemea.
Kwenye pakti moja zinakuwaga 5 zile. Si chini ya 50, 50, 50. Kwa unanunua pakti 4. Package nini box 4 za boxer.
Wewe umesema kwenye moja kuna 5, ila pia kuna moja moja zinauzwa pia. Ziko.
Ah, kwa bei hiyo hiyo ya 200,000.
Kwani tunanunua moja, si tunanunua nyingi. Kwa hiyo ukisema 200,000 maana yake si kapakeji fulani hivi kingi kingi. 200,000 ni hela kawaida kwenye mapenzi bro. Oh, mara mwisho kuonga muonga shilingi ngapi?
Unanitupia mimi swali tena?
Yaani 200,000 ni hela fulani ya kawaida tu kwenye mambo ya mahusiano.
Mi siongi, mi natoa tu kwa upendo.
Basi mimi hivi natoa kwa upendo. Yeah.
Ushai kuhonga mwanaume?
Sihongi, nampa. Kuonga maana yake nataka hilo penzi lake afu yeye anitaki. Kwa hiyo najaribu kumuonga ila nikubalie.
Yeah.
Lakini nampa kwa sababu mapenzi hayatakiwi kwa upande mmoja. Nipote, mimi nimpende, nipende, nimpe, anipe.
Hii ya kusema kwamba ukimpatia mwanamke akitoa kitu kwa mwanaume ni kama amemuhonga, waga inatoka wapi? Na kuna wadada wengine kwamba mimi nimpe mwanaume pesa yangu na kichaa.
Ogopa sana, hao ndo wanaotoa sana. Yaani ukiona demu anaongea hivyo ndo mtoaji mzuri sana, ila anataka kuonesha umwamba.
Okay.
Mapenzi, yani huyo mtu kama kuna mdada hajawahi kumpa mwanaume wake chochote, hajawahi kupenda.
Okay.
Ila mwanamke anayependa au mtu yote anayependa lazima kutoa, kwa sababu mapenzi ni kutoa. Kwa sababu hata Mungu alitupenda sisi akamtoa Yesu kwa ajili yetu. Yes. Kwa yani ukishaona neno la kupenda lazima usacrifice, lazima utoe sadaka. Yaani ukiona mtu unampenda afu hujawahi kumgharamia kwa chochote kile, huo sio upendo, hujapenda bro.
Yes.
Lakini kwenye upendo kabisa utatoa, lazima utoe. Kama sio kitu cha material basi ni muda.
Okay.
Kuna siku tu utaenda, utadoji, utaenda kazini kwa sababu ya mpenzi wako. Ipo. Kama huwezi kutoa hela, sababu sio kila mtu ana uwezo wa kutoa pesa.
Awisi hiyo ndo ambayo inakuja kuleta kitu kinaitwa ulipe gharama ya kile nilichokufanyia huko mbele ya safari, pindi ambapo mnakuwa labda hamko sawa.
Sasa hayo mambo.
Maana chochote lazima ulipe gharama. Umesema nitagharamia, na yeye sasa ndo kama gharama hazitaki kutoka, ndo hizo ambazo watu wanakunywa sumu, watu wanajinyonga, watu wanaua kwa sababu ya kulipa gharama ya kile ambacho alimfanyia mtu, alafu akategemea kwamba ata return kitu kutoka kwa yule mtu.
Wanajinyonga.
Sasa hapo tunakosea wanadamu.
Sawa, usifanye kitu kwa ajili ya return. Yaani usifanye kitu ili kirudi.
Ndio.
Hata sadaka unavotoa, Mungu nakupa 500,000 hii hapa na imani kesho kutwa utapata milioni, unakosea.
Okay.
Just toa. Yaani wewe toa kwa moyo tu. Unaweza usipate kwa huyo mpenzi wako, lakini kuna mwana tu mwingine akakupa hiyo hela yako ikarudi. Kwa hiyo usifanye kitu kwa ajili ya kurudisha fadhila, hapana. Wewe saidia tu, wewe toa kwa sababu ni upendo. Yaani wewe fanya tu kupitia unavyofanya wewe, kuna siku tu Mungu atakubariki kwa namna yake na yeye. Kwa mtu mwingine tofauti huenda.
Yeah. Okay.
Yes, kwa hiyo tusitegemee kurudishiwa sana.
That's one.
Sasa haijakaa poa.
Okay. So project inaanza lini rasmi?
Very soon.
Ha, ambayo itakuwa ni
Okay.
wiki hii hapa. Kwa hiyo by Jumatano hivi ama kesho unaweza uka drop.
Okay. Kabla haijaisha.
Alright.
Yaani mpaka Jumapili itakuwa kitu kishaenda hewani.
So nice one. So kuna mtu ambaye atakuwa anajiuliza hiyo project huyu sio, ni kwamba itakuwa naruka kwenye platform zipi, kwenye TikTok, on YouTube ama ni Instagram. Let's talk about it.
Sawa. Project itakuwa YouTube, official itakuwa YouTube, lakini TikTok ni vile vipande vya challenge, tutafanya sana challenge na mtu yote anaruhusiwa kufanya challenge.
Okay.
Pia Instagram tutapost clip za challenge, lakini kazi official itakuwa YouTube.
Nice. Kwa kitu ambacho amekifanya Omio,
Yep.
watu wanalipwa pesa nyingi sana kwa sababu kuna mtu akisikia soundtrack ya news ya television fulani anasema, hii ni saa 2 kamili, ngoja niwahi news ya kituo fulani, you know that.
Yeah, sure.
Mwingine anasema akisikia tu beat fulani imeanza au akisikia labda povu la kinywaji fulani anajua tu hii itakuwa bia fulani au hii itakuwa ni harufu ya bia fulani.
Najua. Sure.
Ni kitu ambacho ni cha fedha yani. Yani kuna watu walitoaga sauti yake tu hii ikawa ni cha kifedha. Mmechukuliana as kishikaji ama ilibidi umlipe Omio? Mwangalia alivyomwangalia.
Anajibu Omio mwenyewe, anajibu mimi hapo, sijaelewa. Nani anajibu?
We bosi sasa.
Mimi na imani hakunaga kazi kwenye urafiki. Yaani hakunaga urafiki kwenye kazi.
Okay.
Yeah, ni ndugu yangu, yani hatuna undugu wa kuzaliwa, but lakini ni kama ndugu yangu kabisa.
Okay.
Lakini mimi sinaga undugu kwenye kazi. Sema tu kama alitakiwa kupewa milioni atapewa 300,000. Ila kulipwa atalipwa. Yaani hakuna maneno matupu, yes. Ili na yeye uoneshe umethamini mchango wake au kipaji chake, lazima kidogo umpe.
Yeah.
Ni binadamu ana mahitaji yake, unajua, afu ya mtoto wa kiume, yes.
Okay.
Kwa afanya, lakini pia kidogo angalau kuna kupozana, yes. Kwa sijamlipa hiyo hela, lakini somehow of course mimi sina hela, hela nitoe wapi?
Kwa sababu ndo kwanza unaanza. All right.
Yeah, lakini nimemtoa kiasi chake, yes.
Umemtoa. Nice. Nimeona Jolly Master amefanya show ya kwake peke yake and hongera kwa Jolly Master, alikuja hapa ndani.
Yeah. Sure, na mimi nilikuwepo, nilienda.
Na maana ni kwamba ameonyesha uwezo. Ulikuwepo?
Yeah.
Hii show ilikuwaje?
Very good. Ilikuwa vizuri sana, amejitahidi, amefanya vizuri. Fanya vizuri sana, show ya tofauti. Yeah. Kuna namna amefanya, ametwist tofauti. Yaani tushazoea stand up ziko hivi hivi na hivi.
Yeah.
Ila yeye ameleta ubunifu, labda tuseme kama kwenye muziki.
Yeah.
Ya, aliweka kitanda stejini, aliweka sebre pale stejini. Kitu ambacho tumeshazoea kwenye muziki kuona wanafanya kwenye stage zao, lakini kwa yeye kwenye comedy ameleta kitu kipya. Kwa hiyo unaweza kusema amefanya kitu kizuri.
Tutarajia labda Tina naye siku moja ataandaa event yake mwenyewe mwanzo mwisho.
Sure.
Lini unahisi?
Soon, na ndo mwanamke wa kwanza duniani Tanzania. So duniani Tanzania wa kufanya show ya kike peke yake. Yaani mwanamke atakayesimama, atakayeanza kufanya show ya peke yake Bongo, Tina Rogart.
Yes. Yeah. Unahisi itachukua muda gani?
Very soon, hata haichukui muda mrefu.
Na utafanya 1 hour ama 2 hours?
Mimi sijui nitaifanyaje, lakini haiwezi kuwa one hour, nahisi itazidi.
Ah, itazidi zaidi.
Yeah, lakini yangu itakuwa ya tofauti. Sitafanya ile one, sitafanya one mic mwanzo mwisho.
Yeah.
Nitakupa kama nilisaa, nitarudi, nitakuja kitu kingine. Na vipaji vingi. Kwa hiyo na imani hiyo siku katika robo ya vipaji vyangu nitavionyesha vyote.
Okay.
Kwa hiyo nitakupa stand up comedy, nitarudi, nitakupa kingine.
Yeah.
Nitapumzika, nitakupa tena stand up.
Nice.
Kwa hiyo yangu itakuwa ya namna hiyo.
Very tough.
Yeah.
Okay, Omio.
Yeah, bro.
So baada ya kuonyesha kupewa hii platform ya kuonyesha kile ambacho umekifanya, what next to you?
Ndio.
Utaachia ngoma zako as a solo artist ama inakuwaje?
Tusubiri kwanza dada itoke kwa sababu pia naamini itaniweka sehemu. Tina kwa ukubwa wake, mi kwanza nashukuru sana.
Okay.
Yaani mpaka kitendo cha kunipigia simu mimi, watu wapo wengi sana wanaimba. Yaani sio tu ndugu, lakini kuna ile ame appreciate bana huyu anafanya kitu fulani kizuri. Kwa sababu Ndugu yake, lakini kama nisingekuwa nafanya kitu kizuri naamini
Sure.
Isingefika.
Kwa hiyo ameamini bana huyu anaweza kufanya kitu fulani. Kwa hiyo naipa nafasi hiyo kazi ambayo nimefanya kwake yeye sister itoke kwanza, naamini itanitoa sehemu fulani kunipeleka sehemu fulani. Naomba sana Mungu yeye.
All right.
Baada ya hapo mambo mengine yatafuata.
So tunakufollow vipi kwenye social media zako?
Social networks,
Social media zangu mimi natumia Omio TZ Instagram, TikTok Omio TZ, YouTube Omio, na kwenye digital platform zote, ma Audiomack, manini kote ni Omio.
Yeah. Okay. So tutakuwa na tena kwenye Cheka Tu msimu mwingine zote.
Yeah, nipo.
Nice. Ile tu ya kuzunguka mkoani
Tupo kama kawaida tunaendelea.
kama kawaida.
This time tuna show tarehe 3 mwezi wa 5. Ikiisha tunaenda kwenye mkoa. Yaani kwa mwezi tunafanya show mara mbili mkoani, mwisho wa mwezi mkoani, mwanzoni mwa mwezi da, hivyo hivyo.
Yeah, okay. Mi mkoa gani ambao umechangamka na umeichukua kwenye kubwa kama Dar es Salaam?
Mwanza sikuenda lakini niliona watu wengi zaidi.
Mwanza.
Japokuwa kote tulikopita ilikuwa vizuri. Mbeya watu walikuwepo, Dodoma kote, ila Mwanza sikuenda.
Yeah. Mbeya tena home kwenu kule.
Mbeya tuliua sana. Kwa hiyo vitu kama hivyo.
All right. Muda wetu umeisha. Bana, mimi nashukuru sana kwa kutazama kwenye Lokoma Radio Online pamoja na television, and don't forget to subscribe for our YouTube channel. Mimi naitwa Aloy Sazia. Unaweza ukanicheck kupitia kwenye ukurasa wangu wa Instagram, unaandika Aloy Sazia, ALOY Sazia, unakuwa ni moja kati ya marafiki zangu. Una chochote cha kujazia? Sidhani.
Sina zaidi tu ya kuomba subscribe YouTube yangu Tina Rogart basi.
All right. Have a nice day.
The package.